Juu ya swali ambalo umeniuliza, sharia inasemaje kuhusiana na mwanamke kudai talaka. Kwanza napenda uelewe na aelewe dada yetu kwamba asli kwa binti wa Kiislamu au dada wa Kiislamu au mama wa Kiislamu haifai kwake yeye kudai au kuomba talaka, isipokuwa pale ambapo kwamba itapatikana sababu ambayo itaridhiwa na sharia. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq, mwanamke yeyote yule ambaye atamdai mume wake talaka, min ghairi ma ba'sin, pasina sababu ya kisheria, faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke huyo haramu kwake yeye kuinusa harufu ya pepo, achilia mbali kuingia pepo hiyo. Hadithi hii ameitaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi na wengineo, na ameisahihisha hii hadith al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Lakini itajuzu kwake yeye kama tulivyosema kudai na kuomba talaka atakapokuwa mwanamke huyo anapata madhara kutoka kwa mumewe, na madhara hayo wanawazuoni wameyaweka katika mlolongo, wakatoa mifano. Kwanza kabisa, atakapokuwa mume huyo ameshindwa kusimamia haki za mke wake, kama vile annafaka, kwa maana ya kuweza kumlisha, kuweza kumvisha na kumwekea nyumba au kumpangia nyumba. Kadhalika wanasema ahlul ilm ni pale mwanamume huyo atakapokuwa anamdhalilisha mke wake kwa kipigo, kwa matusi, mwanamke huyo akawa amevumilia kwa muda mrefu na anamnasihi, lakini bado mume huyo anaendelea na tabia yake hiyo, mwanamke huyo amepewa ruhusa kudai talaka. Au akawa anamuhama kitandani pasina sababu ya kisheria, anamnyima haki yake ya jimai na mfano wa masala kama hayo. Au akawa anamtusi kupitia baba yake, akawa anamuita mathalan, ewe binti wa mbwa au binti wa kafir au binti wa malun, kama ambavyo kwamba hupatikana haya kwa wengi miongoni mwa watu. Au atakapokuwa mwanamke huyo mumewe amefungwa kwa muda mrefu na yeye akawa anadhurika kwa kuwa yuko mbali na mumewe, pia hapa anayo ruhusa ya kuitaka kuivunja hiyo ndoa. Au mwanamke huyo akiona mume wake ana jambo fulani la kiaibu ambalo kwamba ni endelevu, kama vile mwanamume anapokuwa ana ugumba au utasa au hawezi kuliendea tendo la ndoa, au amepatwa na maradhi ya hatari ambapo kwamba ilivyo tu maradhi hayo mtu hayapendi kuishi naye kwa maradhi hayo. Kadhalika mwanamke atakapoona mwanamume anatenda maasi na fujur, anatenda madhambi makubwa, madhambi yenye kuangamiza, mzinzi, na amenasihiwa hanasihiki, hatekelezi ibada za faradhi ambazo zimefaradhishwa juu yake kama vile sala na mengineyo, na mwanamke huyo akawa na subra, akawa na mnasihi, lakini mume hasikii, basi mwanamke huyu anayo ruhusa ya kudai talaka na mengineyo katika yale ambayo kwamba wameyazungumza ahlul ilm. Kadhalika inapotokea kwamba mke imetokea tu hampendi tu mume wake, anamchukia katika moyo wake, hata kama hajui sababu ni nini imepelekea hivyo, amesomewa labda, amefanyiwa kisomo, huenda watu wanahisi kwamba labda ana jini ikasomewa, lakini nafsi yake imeingia chuki kumchukia mume wake na mfano masala kama hayo ambayo anazungumza ahlul ilm, hakuna ubaya mwanamke huyo kudai talaka. Imekuja katika Sahihi al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Abbas kwamba mwanamke au mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi simtii dosari mume wangu katika tabia zake wala katika dini yake. Dini yake ni nzuri, tabia zake ni nzuri, lakini nachukia ukafiri katika Uislamu, kwa maana mimi namchukia tu, simpendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, je, utamrudishia shamba lake ambalo lilikuwa ni mahari yako? Akasema naam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule sahaba, pokea shamba lako lile ambalo ulimpa huyu kama mahari, kisha na umpe talaka mwanamke huyu. Sababu iliyopelekea kudai talaka huyu ni kwamba amemchukia tu, nafsini mwake kuna bughdha, Hampendi na wala hajatia dosari dini yake wala hajatia dosari khulka zake alizokuwa nazo. Pamoja kwamba wanazuoni wetu wa Kiislamu kama vile Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anatoa mchanganuo mzuri kwamba ikiwa mwanamke yeye mwenyewe hakuona dosari kwa mume, kwa tabia zake, wala kwa hulka zake, wala kwa dini yake, akawa amemchukia tu, basi yeye mwanamke huyo ndio atakiwa ajitoe fidia kwa kurudisha yale ambayo kwamba atatakiwa ayatoe na huyo mume. Na wanasema baadhi ya ahlul ilm yasizidi kiwango cha yale mahari ambayo aliyatoa. Aweza akamwambia mathalan, nipe shilingi 200,000 wakati mahari ilikuwa 800,000 mfano, au mimi nipe kadha wa kadha nitatoa talaka, na mfano vitu kama hivyo. Na ikiwa sababu iliyopelekea mwanamke huyo kudai talaka ni uovu aliokuwa nao mume kwa yale ambayo kwamba tumetaja hapo nyuma, haswali, mlevi, mwizi, jangili, hawezi kulisha familia yake, mtu wa matusi, mtu wa kupiga, mtu wa kadha, basi mwanamke huyo anatakiwa yeye ndiye aombe talaka pasina kutoa chochote kile ambacho kwamba atampa mwanamume huyo. Ikitokea mume amefanya inadi, hataki kutoa, basi mwanamke huyu anaambiwa aende kwa kadhi, akasimulie hili na aseme kwamba mimi simtaki huyu na nataka talaka yangu. Kadhi ana mamlaka ya kuivunja hii ndoa baada ya kuwa amemwita yule mwanamume ambaye kwamba amefanya hayo. Wallahu ta'ala a'lam. Wa jazakallahu khairan.